Uhali gani mwanafamuzi, leo tunaendelea na sehemu ya 9. Wakati Zidu Katili akiwa kafika katika ule mtaa wake palipo na jumba lake, alikuta gari nyeusi ya kifahari yenye vioo vya tinted. Akashtuka na kujiuliza maswali mengi, ni nani aliyopo ndani ya gari ile? Akamwambia bodaboda amwache pale. Kabla hajafika mlango ukafunguliwa na kiatu cheusi kikatokeza kwa juu. Kiatu kile katika mguu wa mtu yule kilifunikwa na suruali nyeusi iliyonyooka kupigwa pasi. Kisha bomba la bastola likatokeza katika mlango ule, tena bomba mbili. Zidu akabaki kaganda kwa butwa. Na ghafla mtu akatoka mzima mzima, silaha mkononi. Zidu nyumbani kwake, langoni kwake, yu hatarini. Nini kinaendelea? Ila mtu yule alikuwa katika tabasamu nzito. Zidu naye akaachia tabasamu. Mwandishi alikuwa na lengo la kututisha. Anyway, ni ndani ya Pain of Love sehemu ya 9, ni mikono mahiri ya kwake Zuber Maruma. Inaletwa kwako kwa sauti mwanana kabisa ya Malkia kwa udhamini mnono wa Simulizi Club, elimu na burudani. Tuendelee kuelimika na kurudika katika sehemu hii ya 9. Una mbwembwe sana we mtunzi wa riwaya, Zidu akatamka. Ni baada ya kijana yule mcheshi kuweka silaha yake kibindoni. Alikuwa ni Maruma, mtunzi wa riwaya hapa nchini. Niliamua kukupima nione umakini wako katika kazi. Maruma akajikuta akijitetea. Ni kosa kubwa sana ulofanya. Siku nyingine unaweza ukauawa nikijua ni adui. Sawa mkuu, but mwezi wa 3 mwaka huu nataka nitoe iko kitabu cha Kisasi cha Yatima chenye visa vitatu ndani yake. Kisasi cha Yatima chenyewe ambacho kimeshakamilika, Moroze ya Chuki nayo tayari, na Pain of Love nimeshaandika episode kadhaa mpaka sasa, na lengo la kuja kwako na kuhitaji twende kwa Rajiv akanimalizia kisa chake kile cha Zuleikhan. Kabla ya yote hivyo, najua Nurat hatupo naye tena duniani. What? Mr. Maruma akashtuka. Ikabidi Zidu aanze kumsimulia huku kijana yule akiandika baadhi ya vitu kama kumbukumbu, akiuliza alipoona mashaka. Napo baada ya kukamilisha, Zidu akaingia ndani ya gari la mwandishi yule tayari kwenda kuonana na Rajiv Kumar. Mziki laini ulipigwa wa nyimbo za Kikongo ukazidi kuongeza ladha kwa wateja waliokaa katika grosari ile. Katika meza moja waliketi watu watatu wakijadili kitu. Ni watu waliokuwa muda mrefu maeneo yale. Meza ilichafuka kwa chupa za bia na soda, lakini wala watu wale hawakuonyesha kulewa hata. Ni Zidu Katili, pembeni yake aliketi Rajiv Kumar na mwandishi Zuber Maruma. Mwandishi Zuber Maruma alikuwa anakala kitabu chake akiendelea kuandika kile anachoona kinafaa. Nilimpenda sana yule mwanamke. Nilimpenda sana yule mwanamke. Zaidi ya kitu chochote kile. Aliyehusika na kifo chake lazima awajibike. Yaani uwivu wao ndo waniulie kipenzi changu, lazima naye afe. Akaongea Rajiv kwa hisia baada ya Zidu Katili kumsimulia kila kitu toka alipokuwa hospitali. Nitaelekea polisi. Nitamwekea dhamana, atatoka. Nitamweka katika tageti yangu, nitamuua kwa maumivu makali sana. Rajiv akazidi kuongea kwa uchungu akijua kuwa Jeni alimgonga Nurat kwa makusudi, kwa kuwa alikuwa na mahusiano na Zuberi kama Zidu alivyomweleza. Na Zidu habari hizo alizipata hospitalini wakati Zuberi akiropoka mbele ya inspekta yule wa jeshi la polisi, Inspekta Nurdin Gozigozi. Nice mkuu. Ila sasa vipi kuhusu mwendelezo wa kile kisa chako cha ule binti Zuleikhan? Mr. Maruma akahoji kumshtua Rajiv ambaye mawazo yake kwa sasa yalikuwa katika kulipiza kisasi tu. Ila kwa kuwa Maruma aliomba sana ikabidi aendelee kusimulia. Rajiv akaendelea kusimulia mkasa wake. Baada ya kupigwa risasi na watu wale nisiowajua, yule dereva bodaboda na wasamalia wema wengine wakanipeleka hospitali, nilitibiwa vizuri tu, na hata siku moja sikumuona Zuleikhan pale hospitalini. Nilishtuka sana. Siku zilisonga, hatimaye nikaruhusiwa. Kwa kifupi nilikaa hospitalini kwa siku 3 tu, na hata niliporuhusiwa na kurejea chuoni, si Zulei wala Akshay niliyowaona. Ila nilipojaribu kuuliza nikaambiwa wana wiki sasa waonekani. Wasiwasi ukaanza kunivaa. Sijui kwa nini hisia zile zilinishika, pengine ni mapenzi kwa kweli, sijui.
Ila nilitamani kumuona Zulei wangu kwa kuwa ni mwanamke pekee niliyompenda katika dunia hii kwa kipindi kile yani. Ni katika jumba lile la kifahari ambalo Akshay na Zulei waliingia, ilikuwa ni kama peponi, yani pepo duniani. Wameingia ndani, kulikuwa na wafanyakazi wa kutosha waliowanyenyekea. Katika friji kulijaa vinywaji na kuwa walipotoka walikunywa, hawakutaka kunywa sana, wakaingia chumbani kuifurahisha mioyo yao. Ila katikati ya usiku Zulei akashtuka kwanza, alishangaa baada ya kuona yuko tofauti na maeneo ya chuo. Akajaribu kuvuta kumbukumbu zake, akakumbuka kamsaliti mpenzi wake. Naye pia alimpenda sana Rajiv. Kwa Akshay alifuata hela tu, akashika simu yake imezima. Akaiwasha akitegemea meseji za mpenzi wake, lawama nyingi ila matokeo yake kimya. Haikuwa kawaida kwa Rajiv kutomtumia meseji, akijaribu kuipiga namba yake nayo haikupatikana, wasiwasi ukaanza kumshika. Ghafla mlio wa kuingia message katika simu ya mpenzi wake ikamshtua, hiba ya wivu ikamshika. Akatamani kujua meseji ile alitumiwa na nani, akaichukua kuifungua, akayatoa macho kwa mshangao. Bosi, yule mtu hayupo tena duniani. Ni message alitumiwa WhatsApp na baadhi ya picha za Rajiv akiwa chini na damu kibao zilionekana. Zulei aliweuka, akamwangalia Akshay kwa hasira. Alitamani na yeye amalize kijana yule pale pale, ila alishindwa wakati akiwa katika mshtuko ule. Ghafla Akshay akafumbua macho yake. Nini, mbona hivyo? Akaongea kwa wasiwasi huku macho yake akiwa kwenye simu yake iliyoko mkononi mwa Zulei. Akampokonya ile anayetizama, mikono ikakosa ukakamavu wa kuendelea kuishika simu ile, ikamponyoka na kudondoka. Kwa nini umuue? Kwa kukosea nini? Zulei akahoji kwa hasira. Alianza kutufuatilia kule Sanjay Bati mpaka hapa nyumbani. Nikaona ni kizuizi katika penzi letu, ndio nikaamua kumteketeza. Una haya mwanaume wewe, unathubutuje kuniulia mpenzi wangu? Sitalikalia kimya hili, lazima nitaripoti na lazima nihakikishe sheria inachukua mkondo wake. Utafungwa na kunyongwa. Nadhani unanijua mimi ni mtoto wa nani. Hata kama mtoto wa rais, nitakachokufanyia ni fundisho. Pole sana Zulei, kwa hilo ulishachelewa. Akshay aliongea kwa kumsogelea Zulei, akawa akikimbilia upande huu na yeye anamfuata, mwisho akamkamata. Akiwa nyuma yake akamkaba kwa mkono mmoja, mkono mwingine akaingiza mfukoni. Alipotoa alikuwa na kitambaa cheupe, akamwekea puani binti yule. Muda ule ule akaenda chini. Akachukua salfeti kubwa na kumuingiza ndani yake. Akaibeba salfeti ile mpaka nyuma ya bonnet ya gari yake akamtupia ndani na kufunga boneti ile. Ilikuwa ni vigumu Zulei kupona kule ndani ya salfeti, kwani hapa hakuwa na hewa yoyote ilikuwa inaingia. Je, nini kitaendelea? Zulei atakufa? Endelea kuwa pamoja nami hapa hapa Simulizi Club, Malikia, nipate kukupa mwendelezo huu. Usitoke, bado mwendelezo unakuja. Zuleikani anagundua siri ya Akshay kwamba kijana yule kahusika kumuua mpenzi wake Rajiv Kumar kutokana na ushahidi wa picha na message katika simu ya mtoto wa mkuu wa nchi hiyo. Anaapa kushtaki polisi, na baada ya kutoelewana na kijana yule na Akshay akubaliani na hilo, anaamua kumuua ili asimchafue jina lake. Anamwekea kitambaa chenye madawa ya kulevya puani mwake na kumuingiza ndani ya sulfate, anamweka nyuma ya bonnet ya gari. Je, nini kitaendelea? Baki hapa hapa, usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika kurasa zetu zote za Simulizi Club. Ukitaka maandishi unaweza kwenda Instagram, Facebook, WhatsApp kwa nambari 0743 217 523. La sha unahitaji simulizi za sauti, basi unaweza kuingia YouTube kule, ila usahau kusubscribe ili kuwa kwanza kupata notification kila tutakapoleta simulizi mpya. Mpenzi msikilizaji, naomba nikuombe jambo moja tu la hekima na busara, na nakuja kwa unyenyekevu kabisa kwako nikikuomba kwamba ukisikiliza basi like ama kucomment pale ili tujue uwepo wako, nasi tupate nguvu ya kukuletea muendelezo zaidi na zaidi na kuletea simulizi mpya kila siku. Karibu. Aliliondoa gari kwa kasi sana. Bosi, usiku huu wapi? Mlinzi mmoja akauliza, kwani Akshay alionekana wazi kuchanganyikiwa. Abichan, hupaswi kuniuliza chochote, kazi yako ni kufungua geti na kufunga tu basi. Akshay akajibu kwa hasira, geti likafunguliwa akaondoka na gari lake. Abichan akashika simu yake na kutuma message. Akshay anatoka usiku huu na gari, usoni inaonekana haiko sawa. Baada ya sekunde kadhaa message ile ikajibiwa, mfuatilieni. Ni kama masuala ya uhalifu, kusanya ushahidi, afungwe. Sawa? Ndiyo mheshimiwa. Abichan naye akapakia nyuma ya pikipiki yake Silence na kuanza kufuatilia gari ile kwa siri sana, pasi na Akshay kutambua kuwa anafuatiliwa. Safari yake ikaishia katika pori la Pande, pori kubwa lilopo nchini India lenye wanyama wakali. Akasimamisha gari yake na kushuka, akaelekea katika bonnet na kufungua, akatoa kile kifurushi na kubwaga chini. Katu akujua kama kuna mtu alikuwa akimfuatilia na alikwisha kumpiga picha kadhaa yeye, gari lake na kiroba chake. Akaingia ndani ya gari yake na kuondoka kwa kasi, akijua masaa kadhaa mbele Zulei angekuwa maiti. Baada ya Akshay kupotea katika eneo lile, Abichan alijitokeza na kukimbilia kile kiroba akakifungua. Macho alimtoka pima pasi na kuamini akionacho. Alimtoa binti mrembo. Huyu binti atakuwa hai kweli? Abi akawaza, akipeleka masikio yake katika kifua cha binti yule. Alishtuka baada ya kusikia mapigo ya moyo yakidunda tena vizuri tu. Hewa kaipata wapi? Akawaza, lakini hakuwa na jibu la swali hilo, kwani salfeti ile haikuwa na sehemu ya kuingiza hewa. Ameponaje ponaje huyu? Mpenzi msikilizaji, sasa hapa ndio tunaanza kusadiki ukuu wa Mungu, kwamba Mungu yupo. Yaani kama hakuamua likukute basi haliwezi kukukuta, na kama likikukuta basi ujue umeandikiwa. Kila kitu huja kwa wakati sahihi. Ndiyo, Zulei anapata ukombozi na akiwa hai kabisa. Akashika simu yake na kutuma message mahali fulani. Mheshimiwa, kuna mdada huko polini ndo kaja kumtupa huko. Yupo hai? Ndio, yupo hai. Japo alimweka ndani ya sulfate ila akapoteza fahamu tu. Poa, mko maeneo gani? Abicheni akaelekeza eneo lile, mtu yule akakata simu na kupiga kitengo fulani. Dakika kadhaa mbele, ndege ya kijeshi ikatoka katika eneo lile katikati ya pori, na madaktari wanajeshi wakashuka wakambeba na kumuingiza ndani ya ndege. Kilikuwa ni kikao cha watu watatu katika chumba kidogo kilichokuwa na hadhi ya ofisi. Ni ndani ya ikulu nchini India. Habari ndio hiyo mke wangu. Rais wa nchi ile India akamwambia mke wake baada ya bodyguard wa rais kuelezea kila kilichotokea, kwani yeye ndo alikuwa akiwasiliana usiku na Abi. Lakini mume wangu, yule ni mwanetu, aibu yake ni aibu yetu, hatuna budi kumfichia. Rais akamtazama bodyguard. Rais akatazamana na bodyguard kwa mshangao, wakimshangaa First Lady. Kwa Rais Vishal alikuwa rais wa haki sawa kwa wote, kwa wanyonge na matajiri, asiyependa kudidimiza upande wowote. Wewe ndio chanzo cha kumharibu mtoto. Usikatai mama Akshay. Kila baya unamfichia Akshay jambazi, Akshay muuza madawa, Akshay mtumiaji wa hayo madawa, na sasa Akshay muuaji. Lazima kwa sasa kaozee jela. Sitomsamehe kwa hili. Lakini binti hajafa mume wangu. Ndio hajafa, lakini lengo la mwanao kwa huyo binti ni nini? Kamteka, kambaka, kampa madawa na mwisho kwenda kumtupa katikati ya pori. Mimi ninyamazie swala hili? Siwezi kwa kweli. Abei? Ndio mheshimiwa. Wasiana na maskari kusanya ushahidi wote kwa Abi, sheria ichukue mkondo wake. Asifikiriwe yule ni mtoto wa nani, kama ni kifo auawe, kama ni maisha afungwe, iwe fundisho kwa wengine. Ndio mheshimiwa. Abei akajibu kwa kujiamini. Hapana mume wangu, msaidie mwanetu. Nimemaliza, sina la kuongeza na kikao nafunga. Baada ya maneno yale, Rais Vishal akaamka katika kiti chake. Mlinzi wake akamfuata kwa nyuma, huku wakimwacha mama Akshay katika mawazo mazito. Lazima nimuokoe mwanangu, lazima nipoteze ushahidi wa hili, lazima Zulei na Abi wauawe. Hawa ndio vikwazo kwa maisha ya mwanangu. Mke wa rais akawaza hilo, akaachia tabasamu la faraja. Je, nini kitaendelea katika riwaya hii? Zulei atasalimika na Abi?
Tuendelee kukutana huku huku, usitoke, bado nakuletea mwendelezo hapa hapa. Usiache kusubscribe, share, kulike na kucomment katika chaneli yetu ya Simulizi Club. Pia ukisubscribe bonyeza alama ya kengele hapo juu ili uwe wa kwanza kupata kila update ya simulizi mpya tutakayokuwa tukiituma. Kijana Rajiv Kumar anaendelea kusimulia story iliyomkuta na aliyomkuta juu ya mwanadada Zuleikani na kisa cha kumwogopa dada huyu anayesema ni katili na mwenye roho mbaya. Sauti minong'ono vilisikika. Ni kama walikuwa wakizungumza, hawakutaka sauti zao zisikike. Sauti na minong'ono vilisikika, ni kama walikuwa wakizungumza, hawakutaka sauti zao zisikike nje ya eneo lile. Ni wazi walikuwa wakiongea siri. Siri waliotaka iendelee kuwa siri kati yao. Ni siri gani hiyo sasa? Agnes Amaro, yani Visual First Lady, alikaa katika chumba kimoja cha hoteli moja ya kifahari aliyomiliki yeye mwenyewe. Pembeni yake walikuwepo vijana wawili ambao lengo lake ni kuwapa kazi. Ndio chanzo cha minong'ono yote hiyo ile iliyosikika. Kazi ya hatari, kazi ya mauaji. Aliwaamini vijana wale na aliwaahidi kuwalinda vizuri iwapo jambo lolote baya lingetokea. Baada ya maelewano na vijana wale, wakaaga wakiahidi kuifanya kazi hiyo vizuri kabisa. Wakaondoka maeneo yale. Walipanga kuanza na Abi na mipango ilishapangwa. Ilipaswa Agnes amtume mahala fulani kijana yule ambapo asingerejea tena nyumbani. Vijana wa kazi wangemaliza kazi yao. Abi, zile picha umezisafisha eh? Ndio mama. Okay, vizuri. Zichukue upeleke kwa mwanasheria wa serikali, ndio inapaswa wakae nazo. Machale akamcheza Abi. Ushahidi wa kesi hiyo hupaswi kumpa mtu yoyote. Kaa nao mpaka siku ya kesi, kukwepa mchezo mchafu. Akakumbuka kauli ya rais wake Vishal baada ya kuona hizo picha. Aliumia sana na sasa alimchukia mtoto wake zaidi ya kitu chochote kile. Lakini baba aliniambia ushahidi huo nisimpe mtu yoyote, nikae nao. Mwanasheria wa serikali ni mtu anayeaminika kukaa nao, wewe ni hatari zaidi. Upeleke nilipokuagiza, sawa? Sawa mama. Abi akakata simu, mawazo akamwandama kichwa chake. Kengele ya mchezo mchafu ikalia katika mawazo yake. Kabla hajachukua maamuzi apeleke au la, akaona mpigie Mheshimiwa Rais na kumwelezea juu ya amri aliyopewa na mke wake. Rais yeye mwenyewe alishangaa, alijua lazima mke wake kuna kitu alishaongea na mwanasheria yule. Akatabasamu ndani ya moyo wake, akatamani aone mchezo unaendaje. Akatamani kuona mwanasheria wa serikali yake angechezaje katika pati yake. Wazo kwamba Abi angezuiwa njiani hakuwa nalo. Hata Abi mwenyewe hakufikiria hilo. Kabla hujaenda kusafisha negative, baki na picha za ushahidi ili kukiwa na mashaka au udanganyifu wowote wa kupoteza ushahidi huo, zibaki akiba. Abi akafanya hivyo. Vijana wale wawili wakiwa katika gari yao nyeusi yenye vioo vya tinted walipaki gari yao pembeni. Walikuwa makini kuangalia kila gari iliyopita. Ndani ya dakika chache simu ya mmoja wao ikaita, mlio wa kuita message. RAV4 nyeusi yenye namba 44688. Wakazishika zile namba na ghafla gari ile wakaiona, wakaanza kuifuata kwa nyuma. Rais Vijay alishtuka kwa habari aliyoipata kwamba mke wake ndo alihusika kupanga njama za kumuua Abi, kuficha maovu ya mtoto wake. Vishal alikuwa ni mtu aliyetumia akili sana, japo alijua pengine mwanasheria wake alipanga njama na mke wake juu ya kumpoteza ushahidi ule, ila ghafla wazo lingine likamjia kuwa mke wake pengine anaweza kutuma watu wamshambulie Abi njiani na kukimbia na ushahidi wake. Akaamua kutuma watu wa usalama wa taifa kisiri wamfuatilie Abi. Na ndivyo ilivyokuwa. Usalama wa taifa wakaingia ndani ya gari na kuanza kuliwasha gari, Abi pasi na kujua kama anafuatiliwa. Mbele kidogo ya ile gari nyeusi, wale vijana wa kazi walipoiona RAV4 aliyopanda Abi wakaingia barabarani na kuanza kumfuatilia kwa nyuma. Pasi na kujua gari lilokuwa nyuma yao ni gari ya wanausalama wa taifa, watu hatari na wenye roho mbaya sana. Waliendelea kuifuatilia na ghafla mmoja akachomoza kichwa na kutoa silaha. Ghafla wakaanza kuishambulia gari ya Abi. Kwa kuwa ilikuwa ni shambulio la ghafla, Abi akakosa muhimili na kugonga gari la mbele. Ile gari ya nyuma ikaenda kugonga RAV4. Wakati huo huo, wote walikuwa ni wanajeshi, kila mmoja aliruka kupitia kioo kwa mtindo wake na kipekee, ila bahati mbaya ilikuwa upande wa Abi.
Hakujua kama maadui zake walisharuka. Alipotua chini, risasi kadhaa zilikuwa katika kifua chake. Akatulia tuli, songo mbingo likazagaa maeneo yale. Kila mtu akakimbia kivyake kutokana na mlio wa risasi ilivyorindima. Mwisho vijana wale wa kazi wakawekwa chini ya usalama wa taifa, na walipoenda kubanwa wakaeleza wazi wametumwa na mheshimiwa Mama Vishal kufanya vile. Ndipo habari ile ilipomfikia Mheshimiwa Rais, jambo lilomuuma na kuwapa kusimamia yeye, lazima sheria ichukue mkondo wake bila kujali mke au mtoto. Ndivyo alivyofanya. Ushahidi ukakusanywa, Mama Vishal na mwanaye wakapandishwa kizimbani na mwisho akafungwa kifungo cha maisha kwa kila mmoja. Jambo hilo likamvumisha mwanadada Zuleikani, watu wakaanza kumkubali ikiwemo rais aliompigania taratibu, akaanza kuingia katika siasa. Pia penzi lake na Rajiv Kumar likarudi kama awali. Zurai alionekana wazi kumpenda kijana yule, ila uzuri wa Zurai uliwavutia viongozi mbalimbali ikiwemo rais mwenyewe. Akatamani Zurai ashike nafasi ya mke wake, nafasi iliyogombaniwa na maelfu ya wanawake. Je, unadhani Zurai atapokea vipi ombi la rais wake? Na vipi kuhusu mpenzi wake Rajiv? Tuonane wakati mwingine katika episode inayofuata, ikiwa ni sehemu ya 10 ya simulizi hii. Tunaelekea mwishoni kabisa mwa simulizi hii, hivyo usipange kukosa ili kujua kipi kiliendelea, kipi kilijiri. Endelea kuambatana na mimi.